Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambayo alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo niliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari. Sema wala sitahayari. Sema tena wala sitahayari. Kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Sema kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaweza kujikumbusha na kujifunza somo la muhimu sana tunaposema juu ya imani. Watu wengi wanaokoka, lakini hayaonekani matunda mengi ya wokovu katika maisha yao, na hatimaye wanakaa muda kidogo katika maisha ya imani na mwisho wanarudi nyuma. Ni kwa sababu gani? Je, tunapokea wokovu nusu nusu? Jibu ni la. Biblia inasema kila atakayeliita jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Kwa kila mtu anayeliita jina la Bwana, jambo lililo dhahiri ni kwamba anaokolewa. Lakini kwa nini? Kuna watu ambao wanasema wameokoka, lakini maisha yao yako kinyume kabisa na wokovu. Wamejaa hofu, wamejaa kutokuamini, wamejaa manung'uniko na mambo mengi yanayofanana na hayo, ambayo mwisho wake huwapelekea kukata tamaa, kuvunjika moyo na kurudi nyuma. Kuna watu wengi ambao mwaka huu peke yake tangu tulivyoanza mwezi wa kwanza, wengi sana watu wamekata shauri hapa Maisha yao kwa Yesu. Kuna watu ambao tumekaa nao miaka kadhaa, lakini tunavyoongea wengine wamekwisha kurudi nyuma kuanza kumfuata shetani, wakifanya yale yale ambayo kwanza waliyakataa. Na Biblia inasema nikiyatenda yale mambo niliyokwisha kuyabomoa, sheria inayonihukumu kuwa mkosaji. Kwa hiyo wamerudi nyuma, wamekuwa miongoni mwa wakosaji. Kwa sababu gani? Sababu kubwa kabisa ni hii hapa: watu wengi hawafanyi vizuri na hata wanaweza kuamua kurudi nyuma kwa sababu wamekwazwa na mchungaji, wamekwazwa na kiongozi wa zoni, wamekwazwa na mtendakazi, wamekwazwa na shemasi, wamekwazwa na kiongozi fulani wa imani waliokuwa wanamwamini. Amefanya mambo ambayo wameaona kwamba si sawa na wameamua kurudi nyuma na kuanza kufuata shetani. Watu hawa wanarudi nyuma kwa sababu hawakumjua vizuri waliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji akirudi nyuma, mimi siwezi kurudi nyuma kwa sababu sikumwamini mchungaji, nilimwamini Yesu. Kiongozi wa zoni akirudi nyuma akafanya matendo ambayo hayako sawa na mapenzi ya Mungu, mimi siwezi kurudi nyuma kwa sababu kiongozi wa zoni sikumwamini yeye wala hakunifia msalabani. Mtu aliyenitangulia akanishuhudia, nikaokoka, nikaja katika imani, akishindwa yeye akarudi nyuma, mimi siwezi kurudi nyuma kwa sababu NINAMJUA niliyemwamini. Sikumwamini huyo aliyenishuhudia, niliamini kupitia kwake, lakini nilimwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo focus yangu, mtazamo wangu, tegemeo langu linapaswa liweze kukaa kwa Bwana, si kusimama katika maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Ezekiel aliambiwa na Bwana alivyokuwa ameanguka, akaambiwa simama kwa miguu yako mwenyewe. Mtu ambaye anamjua vizuri Yesu, anamjua vizuri aliyemwamini, hawezi kurudi nyuma, hawezi kukata tamaa kwa sababu ya mwanadamu mwingine, kwa sababu ya mwanadamu mwingine aliyezaliwa na mwanamke kama yeye, kwa sababu ya mwanadamu mwingine ambaye yeye naye anakufa, anapita, hakumfia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli baada ya kuokoka sisi wenyewe tunatakiwa kuwa kielelezo, lakini ikitokea huyo ambaye anatakiwa kuwa kielelezo hawi, mimi sipaswi kurudi nyuma kwa sababu yake, kwa sababu sikumwamini yeye. Nilimwamini nani? Nilimwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili limewarudisha nyuma watu wengi sana, kwa sababu wameweka references zao, wameweka rejea zao katika maisha ya wanadamu wengine. Rejea yako inapaswa kusimama kwa mwanadamu mmoja tu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye alizaliwa kama mwanadamu, lakini pia alikuwa Mungu kamili. Alikuwa mwanadamu kamili na alikuwa Mungu kamili. Hakuzaliwa kwa mbegu inayoharibika. Maana yake nini? Hapakuwa na ushirika wa namna yote kati ya damu, kati ya wanadamu, ili aweze kuzaliwa kama sisi wanadamu wengine tunavyozaliwa. Alizaliwa kwa uwezo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni Mungu alikuja akapita kwa Bikira Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huyo peke yake, huyo mbegu yake haiharibiki. Yeye alikuwepo tangu milele, yeye ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alijaribiwa sawasawa na sisi, lakini hakufanya nini? Hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanadamu wengine ambao wao wanajaribiwa wanatenda dhambi, basi haupaswi kuweza kuweka rejea yao kwao.
Njia yako kwao na kuweka matumaini kwamba huyo ameshindwa, basi na mimi siwezi kuendelea. Huyo alikuwa ni mchungaji kabisa hapa, alikuwa anatuongoza maombi, akiomba na unguruma, akiomba inakuwaje? Akishindwa, ameshindwa yeye mwenyewe. Sisi tunazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa mwimbaji, ndio alikuwa anatufundisha kuimba, kusoma. Akishindwa soloist, hajashindwa Yesu. Yesu yeye anaendelea, yeye anadumu wa kufanya nini? Wa kuaminiwa. Biblia inasema itakuwaje ikiwa wengine wakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubadilisha uaminifu wa Mungu? La. Je, Mungu aonekane kuwa ni amini na watu waongo? Yeye anadumu wa kufanya nini? Wa kuaminiwa. Sasa Paulo mtume anatufundisha hapa, Roho Mtakatifu anatufundisha kupitia mtumishi wa Mungu Mtume Paulo mambo makubwa sana, au jambo la muhimu na kubwa sana katika maisha yetu ya imani, na mtu yeyote akilifahamu maisha yake yatakuwa ya msaada, sio kwako, yatakuwa ya msaada katika vizazi vingi vijavyo, yatakuwa ya msaada kwa watu wengi waliomzunguka, pale ambapo ataweza kumjua vizuri mwana wa Mungu, ataweza kumjua vizuri yule ambaye anamfanya, yule anayekufanya utoke nyumbani, uache kazi zako, uchukue njia ndefu uje mpaka hapa Kiseke. Huyo anayekufanya uje hapa, ukimjua, maisha yako yatakuwa na matunda, maisha yako yatakuwa na matokeo makubwa, maisha yako yatakuwa ni maisha ya mwenye haki yaliyojaa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema mwenye haki ni nini? Ni jasiri kama simba. Mtu ambaye kidogo amejikunja, kidogo amekata tamaa, kidogo amevunjika moyo, kidogo amekosa ladha ya ibada. Mtu huyu, sema mtu huyu hamjui aliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjui aliyemwamini. Nilipata message moja kutoka kwa mchungaji mmoja. Mchungaji huyo anasema, baba, hapa nilipo, yani nipo tu kiushahidi kwamba watu wananiona mchungaji, na imekuwa tu ni vigumu kwamba naondokaje kuliacha kanisa, lakini hapa nilipo, yani baba, sina nguvu kabisa, sina hamu tena ya wokovu, sina hamu hata ya kuendelea na wokovu, sina hamu ya kuendelea kuwa mchungaji. Naomba baba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anataka kutoka aache kanisa, lakini anasema nitaanzaje? Yaani hapa tu yaani nikipata tu namna ya kutoka basi mimi sina hamu na vitu vyote hivi. Ni mchungaji. Sema ni mchungaji. Amekaa miaka mingi sasa kwenye utumishi, acha wokovu. Amekaa karibu miaka mingi, 5, 6, 7, 8 hivi, yuko shambani kwa Bwana. Lakini anasema yaani ninashindwa tu namna ya kuondoka, lakini sina sitamani kuomba, siombi wala sina hamu ya kuomba, yaani nipo tu, nipo hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua huyu mtu hamjui aliyefanya nini, aliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama ulikuwa umefunga macho na kuna mtu amekushika mkono, au unamsikiliza sauti anakuambia twende kushoto hatua moja, unakata. Twende ngapi, unamfuata. Halafu ghafla ile sauti imepotea. Huoni. Unashikashika hivi, uko wapi? Kimya. Uko wapi? Mbona sikuoni? Mbona sasa huongei? Kimya. Unakata tamaa, unajua sasa nikiendelea hivi nitatumbukia hata kwenye maji ya moto. Inabidi usimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapitia katika maisha namna hiyo. Anakaa namna hiyo, anashangaa tu, hana hamu yoyote ya wokovu, hana hamu ya kuja ibada kabisa. Niende ibada kufanya nini? Anakaa namna hiyo, anashangaa, mbona kama yani naona kama wokovu tu ni uongo, yani naona kwa nini siishi Washambulia sana watu na kuwarudisha nyuma na kuwafanya waache kabisa kuendelea na imani. Kwa sababu gani? Hawamjui uliyemwamini. Laiti wangemjua aliyemwamini, huwezi ukasema leo sina hamu ya kuomba, leo sijui nataka nikimbie kanisa, leo sijui nataka nifanye nini, leo sitaki kwenda kanisani. Wewe unadhani kanisani ni kama kwenda kwenye chama cha siasa, kwamba labda umeenda CCM ama Chadema ama TLP. Hapana. Kuja kanisani, hauji kanisani kama umekuja kwenye chama. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo ni serikali wanasema tunawasajili kama vyama tu vingine, wanatukosea sana. Tunapokuja kanisani, tunakuja katika nyumba ya Mungu, tunakuja kwenye kusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kukutana na Mungu aliye nini? Aliye hai. Kwa hiyo ni zaidi ya chama, sema ni zaidi ya chama. Tunakuja kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Mimi nipo katikati yao. Tunakuja kumwabudu Mungu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi. Tunakuja kufanya ushirika naye. Tunakuja kushirikiana na Mungu, kumwabudu. Kumwabudu. Sasa inapofika una hamu ya kumwabudu Mungu, ina maana hukumjua Mungu vizuri. Ulimjua ila kwa sehemu. Ungemjua vizuri, usingefika mahali ukawa huna hamu tena ya kuendelea na Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani ukishajua kwamba Mungu tunayemwabudu ni mkuu sana, ndiye anayemiliki vyote, anatumiliki sisi wote, anamiliki vyote tulivyo navyo, anamiliki pumzi yetu. Akisema tunaitoa pumzi hii sasa hivi, ujue anaanguka hapa, hata anahubiri anaisha hapa. Hata watu wakilia, mchungaji wetu ameanguka, haiwezi kusaidia, ndio inaisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu ndiye anawapa watu, oh, mimi nimesoma, mimi ni rais, mimi ni saizi ni waziri, mimi sijui ni Mungu ndio anayekupa uzima na afya na maarifa hayo na hiyo nafasi mpaka uwe hivi ulivyo. Wewe leo ni mtu mzima, umeamka, umevaa nguo zako vizuri, lakini kuna mtu ambaye hata yani kuvaa viatu anaona kama amevaa mawe. Hawezi kuvaa viatu, hawezi kujivalisha nguo mwenyewe, analia. Hata ukimvalisha, naumia, usinivalishe, mwili wote unauma. Sasa huyu mtu ambaye Mungu huyu ambaye anatupa tuishi kwa afya, tuishi na uzima, tunatembea, tuna furaha, unakula chakula, unasikia ladha nzuri, niongezee tena, fungua hiyo hotpot, niongeze wali tena. Ukishakuwa unaumwa, unaona hotpot, unaona kama yani wakikwambia kula basi hata kidogo, unaona watu hao mashetani kabisa, mimi sijisikii kula vizuri, afu tena wananiambia nile. Unatamani heri mimi ningekufa niondoke hapa. Sasa Mungu ambaye anakupa afya, anakupa uzima, amekupa watoto, amekupa nchi yenye amani, amekupa nyumba. Kila siku wengine wanalala wakilala hawaamki. Wewe kila siku ukilala unaamka. Sasa una miaka 60. Yaani kila siku ukilala kesho unaamka. Wengine wana miaka 50 na kitu, kila ulivyokilala unaamka salama. Sasa huyo Mungu mzuri huyo anayetupenda hivyo ndiye aliyetuokoa, ndiye anayetaka tumwabudu, ndiye anayetaka tuendelee kumfuata. Halafu inafika mahali fulani unasema mimi sina hamu naye. Ina maana humjui uliyemwamini. Ulikuwa unaenda tu ila hujui nini hasa unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anayekupa uzima alafu anasema mimi sitaki kumfuata. Je, akiuondoa uzima wako? Mungu huyo ambaye anataka uende Simpende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mtu anaweza kufanya hivyo kwa sababu hamjui vizuri Mungu ama Yesu Kristo aliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ilifikia wakati akawauliza wanafunzi wake ili aweze kujua, je, hawa wanafunzi na hawa watu hawa kila siku wananifuata, wanajua lakini wanayemfuata ni nani? Kwa sababu kadiri unavyomjua Kristo ndivyo unavyoweza kuwa mtu imara zaidi katika imani. Kadiri unavyomjua Kristo ndivyo ambavyo unaweza ukatumika zaidi au ukatumiwa zaidi na Mungu kuwasaidia wengine. Akawauliza wanafunzi wake, watu humnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mwana wa Adamu ni nani? Mwana wa Adamu ni nani? Ni Yesu. Kwa Yesu ndio aliwauliza. Anauliza wanafunzi wake. Alianza na watu kwanza. Wale watu mnapita pita nyinyi, mimi mnaniacha hapa, nafuata chakula mjini, mnarudi kuja tunakula, naenda kutembea tembea kushuhudia, kukemea mapepo, mnarudi. Wakati nyinyi mnapita pita huko mitaani, mnasikia nini juu yangu? Watu mnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kutoa ripoti, wakasema wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wewe ni Elia, wengine wewe ni Musa, wengine au mmoja wapo wa manabii ametokea tena, amezaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akauliza, na ninyi mwaninena kuwa ni nani? Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka 17. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17, Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Yaani mnanijuaje nyinyi? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona. Mstari ule nirudi mstari, akamwambia, ninyi mwaninena kuwa ni nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe, sema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine akasema huwa wanasema huyo Yohana Mbatizaji au Elia au Yeremia, kwa ni nabii maarufu sana katika Israeli hao. Yohana Mbatizaji ni nabii aliyetokea baada ya kuwa kimya, Mungu akawa kimya katika Israeli kwa muda wa miaka karibu 400. Hapakuwa na nabii toka Malaki alivyomaliza unabii wake, pakawa kimya karibu miaka 400. Kuna yani wanaishi tu namna hiyo. Ndio baadaye anatokea Yohana Mbatizaji, anawaambia wana wa Israeli, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Akawaeleza juu ya Unaoleta ondoleo la dhambi, wakamiminika kwenda kubatizwa katika mto Yordani. Hata alipoona makuhani, Masadukayo na Mafarisayo wakiuendea ubatizo, akauliza, ni nani aliyeonya, enyi uzao wa nyoka? Ni nani aliyeonya kuikimbia ghadhabu itakayokuja? Zaeni matunda ipasayo toba. Kwa hiyo ni nabii ambaye alikuja baada ya kuwa na ukimya sana na akatikisa kabisa taifa la Israeli. Kwa hiyo akasema labda amekufa kweli, labda ameshafufuka tena huyo Yohana Mbatizaji. Wengine wakasema Elia, wengine wanasema Yeremia. Akauliza, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Wakasema, Petro akajibu akasema, wewe. Akamwambia Yesu Kristo akamwambia, wewe mwana wa Mungu aliye nini? Aliye hai. Yesu akamwambia, hizo sio akili zako za kawaida, bali ni Baba yangu wa mbinguni ndio amekufunulia, sio damu na nyama. Wenzako wote hawakupata hilo, ila umepata wewe ufunuo. Akamwambia, heri wewe Bar-Yona, maana mwili na damu hakufunulia haya, bali Baba yangu wa mbinguni. Na wewe Petro akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Alipokuwa anasema juu ya mwamba huu, hakuwa anamwambia Petro ndio mwamba. Yeye Kristo ndio mwamba ulio hai, mwamba wa maji ya uzima. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa limejengwa juu ya imani ya Kristo. Kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba huu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Mtu anapomjua Kristo vizuri, anapewa uwezo usiokuwa kawaida, anapewa neema ya ajabu sana, kwamba milango yoyote ya kuzimu haiwezi kumshinda kwa namna yoyote. Ukishaona mtu kidogo ameanguka, kidogo ameshindwa, kidogo amekata tamaa, hajamjua Yesu vizuri, hajamjua Yesu vizuri. Maana ameahidi mtu yeyote anayefunuliwa kumjua Mungu aliye hai anakuwa amejengwa juu ya mwamba. Milango yoyote ya kuzimu haiwezi kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa ni milango ya kuzimu. Mapepo ya ukahaba ni milango ya kuzimu. Roho za ulevi ni milango ya kuzimu. Vitu vinavyofanya watu wakate tamaa na kurudi nyuma ni milango ya kuzimu. Mateso yote yanayopata wanadamu yanasababishwa na milango ya kuzimu. Sasa ukishajengwa katika imani vizuri ya Kristo, Biblia inasema wala milango ya kuzimu, sema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alimjua Yesu vizuri hata alipokuwa amefungwa katika vifungo. Anamtia moyo mtoto wake wa kiroho Timotheo, anamwambia usinionee haya mimi mfungwa wa Kristo, wala usionee haya Injili. Wewe endelea kuhubiri. Doesn't matter watu wakwambia sasa na wewe kama unaendelea kuhubiri, mwangalie baba yako sasa yuko amefungwa. Amefungwa. Na wewe kama unaendelea hivi miaka inakungoja. Hakujali, akamwambia njoo hapa mwanangu, akamwambia usionee haya nini Injili, wala usinionee haya mimi mtumwa. Yaani usisikie vibaya kwamba kwa sababu mimi nimefungwa halafu usikie vibaya. Hapana. Turudi katika Timotheo. Timotheo wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya kusudi ya makusudi Kristo Yesu aliye ibatili mauti na kutufunulia uzima na uzima na kutokuharibika kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Hivyo kuwekwa kwa mtume, mhubiri na mwalimu, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Sijafungwa kwa sababu niliiba, sijafungwa kwa sababu nilimtukana mtu, lakini kwa sababu nilimhubiri Kristo Yesu katika usahihi na kumwishia yeye. Anasema nimepatikana na matatizo haya, wala sitahayari, sioni aibu, siogopi, sitishiki, sisikii vibaya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukipigwa na mume wako tu makofi, kwambia nikuone tena, unaenda huko kwa Magike, eti wokovu wokovu, nikuone. Ndio utajua kwamba mimi ni mwanaume au ni mwanamke humu ndani. Tayari hauji tena ibada. Ukipigwa simu, mbona hauji ibada? Oh, wapendwa, niombeeni tu. Yaani nilidhani nimeolewa na mwanadamu, kumbe shetani kabisa wa kuniangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, Biblia inasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama kuolewa ni mwili uliolewa. Unaona? Roho haiolewi. Na ndio maana Biblia inasema kule mbinguni hakuna kuama kufanya nini? Kwa hakuna mtu yeyote mimi wa kunisimamisha eti kwa sababu ni Mary ama ni nani, niache tu nimwache Yesu. Hapana.
Mimi nitaendelea kukaza mwendo nikisema Yesu ni Bwana. Hata kama ukipigwa, ukiambiwa nisikuone tena, wewe ndio utakuwa wa kwanza na kupanda miti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi tena unapigwa, kesho tena unakuja ibada, mwisho akikuangalia namna hii anasema mimi sijui nitakufanya nini, basi endelea na huo ulokole wako. Haleluya! Lakini ukipigwa tu kidogo hivi tayari, oh, yaani niombeeni, nimekuwa na mtesi ndani.
Ukianza kulalamika, shetani ndio anafanya nini? Anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anaambia mwanaume uingie na fimbo leo chumbani, tandike hata fimbo 10. Ndio atakuwa amekoma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Paulo mtume amefungwa, kwanza alikamatwa, akavuliwa nguo, akapigwa hadharani akiwa uchi, akadhalilishwa mbele ya watu ambao tena alikuwa anawahubiri, alafu akawekwa ndani. Lakini anawekwa ndani, anasema wala sitahayari, wala siogopi, wala mimi sisikii vibaya. Na wewe nakwambia Timotheo, usionee haya ushuhuda wa Bwana. Endelea kusema Yesu anaokoa, endelea kusema Yesu anaponya, endelea kusema Yesu ana nguvu, anaweza kuwafungua waliofungwa. Hata kama mimi nimefungwa, hakufungwa Yesu. Yesu yu hai, anaendelea kuwafungua waliofungwa. Haleluya, haleluya. Anasema wala sionei haya nini Injili.
Sehemu nyingi sana Paulo ameeleza hivi, kwa sababu kuna watu wengi ambao huwa wanaionea haya Injili.
Anasema wala sionei haya Injili kwa sababu
Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Warumi. Angalia kitabu cha Warumi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17, Biblia inasema. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mlioko Rumi, kwa maana sionei haya Injili. Sema sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Sema tena, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Kwa Wayahudi, sema kwa Wayahudi, kwa Wayahudi, kwa maana haki ya Mungu imedhihirika.
Asifiwe sana. Anasema wala sionee haya Injili. What may come, kwamba amenifunga niko ndani, kwamba amenipiga nikakemea, lakini nikaendelea kupigwa, hiyo haibadilishi Yesu kuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mtu mwingine akiugua anasema au amebeba mimba ikatoka. Sasa mimi yote nitawaambiaje? Kwa nini? Bwana anasema hapatakuwa na aliyetesa wala mwenye kuharibu mimba. Sasa mimi mimba imeharibika. Yaani watu watanionaje? Wakati nilikuwa napita nawaambia kabisa hakuna kuharibu mimba. Wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo amekamatwa.
Wangu zimekuwa ni chache, akataja miaka, lakini imekuwa ni miaka ya shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikulingana na baba zangu, baba zangu wameishi miaka mingi.
Baada ya maongezi hayo, Biblia inasema Farao akapiga magoti na Yakobo akambariki. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Haleluya!
Wewe ni mchungaji na mjapata mtoto, usiogope kuombea watu ili wabarikiwe wapate watoto.
That power is not yours. It belongs to him. So your duty is just to bless people, just to pray for them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja hana gari, ana hali ya maskini, na wewe una hali ya maskini, tena ndiye anayekununulia mboga kila siku anakuletea nyumbani. Mwambie piga magoti mwanangu, nikubariki katika jina la Yesu. Bariki mtu huyo, umpe gari. Haleluya!
Watu wengi wanashindwa kutembea na nguvu za Mungu kwa sababu hawamjui Yesu aliyemwamini. Na hata wanapojaribu kuhubiri, hawahubiri Injili, wanajihubiri
wenyewe. Hawahubiri Kristo Yesu, wanahubiri madhehebu yao. Utahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nina ujasiri
kila niendako, ninajua Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu wala sio maskini. Mungu wetu ni tajiri. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nikapigiwa simu na mchungaji wetu mmoja, akasema, baba, kuna mchungaji fulani amekuja hapa, yani kwa kweli mimi simpendi kwa sababu yani kazi kipita pita mimi ni kumsengenya sengenya mchungaji wetu naye.
Amesemaje?
Eti anasema tukipita pita kuchangisha hela za ujenzi kwenye makanisa yetu, tunaongea nyinyi matapeli, mbona nyinyi ni watu wa hela sana?
Maana askofu anasema hela tayari anazo na anataka
kununua jeti, alafu yeye mnachangisha hela ya nani? Toka hapa. Kwa anasema baba anatutendea mambo mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa tena nitanunua mbili, sio moja.
Haleluya! Mungu wetu tunayemwabudu, Biblia inasema Mungu huyataja yale yasiyokuwako kana kwamba amekuwako, na unapoyataja yale katika ulimwengu wa roho yanaumbika, yanaanza kutendeka. Haleluya, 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 haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri tukwambia unataka mtoto, wewe mwenyewe anza kutaja yale yasiyokuwako. Majira kama mwakani nitakupatia mapacha.
Tena mtoto wangu mmoja atakuwa kiume, tamuita sijui fulani, na mtoto wa kike atakuwa ni ndoto. Unanunua na vitu na unaambia watu, jamani, jiandaeni, tutakuwa na sherehe mwakani majira kama haya ya kuzaa kwangu.
Wakikuangalia na wanakuona kichaa. Hiyo ndio imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Sasa wewe unataka unifumbe.
Ninamjua niliyemwamini. Sema ninamjua niliyemwamini. Sema tena ninamjua niliyemwamini. Pepo anaongea na anasema wewe cheka tu hapo, lakini kuzaa uzae. Mwambie ninamjua niliyemwamini.
Anakwambia wewe endelea
Kushangilia, lakini kisukari kiko hapo hapo. Sema naye kwa sauti, mwambie namjua niliyemwamini.
Anakwambia wewe
Wewe usidanganye, utaendelea kuwa maskini, utaendesha gari. Mwambie ninamjua niliyemwamini.
Anakwambia
Nafikiri wewe utaenda mbinguni, nafikiri umeokoka, wewe hujaokoka. Mwambie ninamjua niliyemwamini.
nyamaza kimya. Mwambie nyamaza kimya. Hebu mwambie shetani, mwambie nyamaza kimya. Mwambie nyamaza kimya. Haleluya. Haleluya. Natamani imani niliyo nayo nikuambukize kwa jina la Yesu. Pokea imani. Hebu pokea imani hii. Uwe jasiri wa imani, uwe shahidi wa imani. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na lolote juu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwabudu mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Anaweza yote,
Sema anaweza yote.
Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yeye yote. Sema yote. Sema tena yote. Piga kelele, sema yote. Sema tena yote. Yanawezekana. Sema yanawezekana. Sema inawezekana mimi kuendesha gari. Sema inawezekana kwenda mbinguni. Sema inawezekana kuishi maisha utakatifu. Sema inawezekana kuwa mwimbaji maarufu. Sema inawezekana kuwa mfanyabiashara mkubwa. Sema inawezekana kumiliki bilioni kadhaa. Nasema inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana. Kama sema juu pale, sema inawezekana. Simama juu pale ulipo, sema inawezekana. Sema tena inawezekana. Inawezekana. Haleluya. Haleluya.
Shetani hawezi kututisha kwa namna yoyote. Hawezi kuendelea kuonea watu wetu wa Mungu kwa namna yoyote, hata lolote. Kanisa limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Sema ninamjua niliyemwamini. Kuanzia leo anza kutembea kwa ujasiri.
Usitembee kama mtu aliyenyong'onyea eti kwa sababu kusoma. Usitembee kama mtu aliyenyong'onyea eti kwa sababu serikalini hakuna mtu ambaye anakujua. Serikalini hakuna anayekujua, lakini mbinguni mbingu zote zinakujua wewe na zinasema zitakubariki, zinasema zitakuponya, zinasema zitakupa kazi, zinasema zitakupa mafanikio. Inawezekana.
Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu, usijali kuna watu gani hawakujui. Yesu anakujua. Uko hapa kwa sababu amekuleta yeye mwenyewe.
He knows you. And nobody can hinder you. And nobody can hinder your way. You are going to prosper. You are going to succeed.
Weka mikono yako juu. Nakupenda. Weka mkono juu. Yesu, nakupenda.
Kukujua wewe Bwana, wewe Bwana yangu niliyekuamini, sitatishwa na mtu yeyote, sitatishwa na nguvu za giza, sitatishwa na mwanadamu yeyote. Ninakujua niliyekuamini Bwana. Mwambie Bwana, ninasema asante, na mwambie Baba, nipe sasa neema, nipe uweza wako, ufahamu ambao umewekwa ndani yangu leo, umeweka ndani yangu leo, hautapotea hata siku moja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Baba, ninaomba uweza wako. Mwambie Bwana, ninaomba neema yako, ninaomba msaada wako. Acha nikwambie, hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna nguvu za giza ambazo ziko juu ya Yesu. Yeye yuko juu ya yote, yeye anaweza yote, anaweza kuponya, anaweza kuokoa, anaweza Mungu wa mbingu wa dunia yote yuko mahali hapa. Yeye aliyezifanya mbingu na nchi zilikuwepo yuko mahali hapa. Tulia mbele za Bwana. Uko hapo unajua bado hujaokoka, weka mikono yako miwili juu. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Kimbia hapa mbele mara moja. Kimbia mbele za Bwana, njoo mahali hapa. Hujaokoka, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, umenyosha mkono, njoo mahali hapa. Mungu akubariki. Umefanya uamuzi mzuri. Tembea, njoo mahali hapa. Kimbia, njoo mahali hapa. Usimwangalie kulia kwako, aliye kushoto kwako. Njoo kwa Bwana Yesu. Leo atabadilisha maisha yako. Leo hatakuacha kama ulivyokuwa. Leo atakuokoa, atakupa nguvu, atakupa uwezo, atakupa mamlaka ya kushinda ulimwengu. Maana imesema Biblia, maana huko ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu, imani yako ambayo inataka kuokoa leo itakupa nguvu, itakupa uwezo wa kushinda ulimwengu. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuja, endelea kuja. Weka mikono yako juu. Wewe mwingine umekuja na uko na matatizo, unahitaji msaada wa maombi, wewe pia kimbia, sogea mbele za Bwana, sogea mbele za Bwana. Kila mmoja funika macho yako sasa pale ulipo. Wepo wa Bwana, nguvu za Mungu ziko hapa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na Bwana hatakuacha uondoke kama ulivyoingia. Shetani amekuwa akikuonea, akikutumikisha, akikutesa, akikukandamiza, leo zake ni mwisho. Leo umefika mwisho leo. Weka mikono yako juu, sema maneno, sema Bwana Yesu, sema kwa nguvu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Sema niokoe sasa, badilisha maisha yangu, ulifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante, sema asante kwa kuniokoa, na ninakujua sasa uliniokoa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Weka mikono yako juu, funika macho yako. Nguvu za Mungu ziko hapa leo sio za kawaida. Wewe uliyeteswa na kuonewa, uliyekandamizwa na kuvurugwa na shetani, mapepo wamekufanya wewe chakula chao, wanaingia na kutoka kama wapendavyo. Pepo mahaba wamekuonea, pepo wa laana, roho za maskini, roho za mateso na magonjwa zimesimama kwako ili kukuonea, ili kukutesa. Bwana Yesu yuko hapa ili akuweke huru. Bwana Yesu yuko hapa, nguvu zake sio za kawaida. Weka mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe shetani, ewe pepo, pepo hapa, pepo hapa, pepo dhaifu, roho za mizimu, roho Kwenye jeneza, achia, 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 achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, toka kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, nguvu zote za giza, majini namna zote, mateso, magonjwa, mizimu ya kila namna haina uwezo. Toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka. Wewe unaenda kufanya nini kwenye umeme? Rudi. Toka ndani haraka, una uwezo kwa jina la Yesu. Kazi zako zinaharibiwa, kazi zako zinaharibiwa. Toka nje haraka, toka kwa jina la Yesu. Haraka, una uwezo, haraka, una mamlaka. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Achia watoto hao, achia watoto, achia baba, achia kaka, achia kijana haraka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru. Toka nje haraka, toka nje haraka, wachie, wachie, wachie haraka, wachie haraka, wahudumu, wachie haraka, wachie haraka. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Baba wa